Huko ishaanza kurekodi.
Wagwan, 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 wagwan.
Hata huko ishaanza kurekodi. Hata huko ishaanza kurekodi.
Wagwan, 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 wagwan.
Yo yo.
Niko na anasema incoming MCA. Haya, kuna mic.
Yo yo.
Iko sawa. We're having a conversation.
Iko best.
Siongee sawa, iko sawa. Si utaedit anyway. Anyway, wagwan, wagwan, wagwan. Another podcast, another day, another aspirant. Si ndio ama? Ama si aspirant?
Yo man, the incoming.
The incoming MCA.
Bana jo.
Bad one, bad one, bad one. Aitwa Kirio ama watu kwa kuitaje kwa ballot?
Mi wananiita George Kariuki, lakini huku mtaa Kirio.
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 Kijana mzuri sana. Kijana lakini wewe ni mkora, si ndio?
Mi ni polite jo.
Wewe si mkora?
Ukora niliacha. Nilikuwa mkora ni kitambo.
Lacha ukora.
Bana, hata time yenye wasee husema nilikuwa mkora, sikuwa mkora.
Ilikuwa uongo.
Ilikuwa situation manze.
Oh, situation. You had to.
Jo.
You had to.
Juu sasa alafu unajua kuna ile unaona kuna ile design tu wasee huku kuprejudge juu situation yenye uko ndani, wasee udhani ati wasee ni wakora.
Huwezi toka.
For example, si uko na dread. Sahii ukikuja wasee hapa hivi waanze kusanya, wataanzia msee wa dread, juu una get.
Sema navuta bangi. Na mimi hata sivutai bangi bete.
Exactly, una get. Ati juu tuko na dread inasemekana wewe ni msee wa gode.
Mimi enough. Sikia, wacha nikupe story funny.
Bana.
Unajua mimi nikienda any town, like juu mi travel a lot, eh. Any town I go, imagine napeagwa bangi. Like nafikanga tu hivi.
Hey, hadi wasee wanadhani wewe ndo pedi.
Hata si hivyo, mimi ni mgeni, nimefika town. Tuassume nimeenda wapi?
Thika.
Thika. Nafika Thika town. Sasa niko Thika town. Nikifika hivi nikipiga lap mbili tatu, so unajua mimi of course usiku napiga malap malap.
Yeah, sure.
Kidogo kidogo unasikia ati Ras ni aje? Ras. Shika shika hivi.
Heto mawili.
Niko like, man, I don't fucking smoke bana. Mbona unapatia nini? Mbona unapatia bangi? Like kuna hiyo prejudgment, but that I get, that I get, that I get, that I get, that I get.
Bana.
Mzee anakuona tu hivi anakuja anasema, ah, wewe ni mtu wa bangi. Ama tena nishaisikia siku ingine nimeenda pale nikaambia ati unajua, anyway, hiyo ilikuwa ni corporate. Corporate, unajua corporate nayo ni upuzi, but anyway, ati unajua ati watu kuja hapa, watu wapiga masuti, si mimi unajua mimi kawaida yangu niko na jeans, hata leo sina ragged anyway. Hivyo. Niko hivyo, alafu niko like ati wewe hapo huwezi pata kazi. Niko like ati juu sijavaa suti ama sijavaa official. So kuna hiyo misconception ya mtu, like amekuona leo
Anakujudge based on historical injustices.
hata si historical, Si historical. Hiyo ni amekuona saa hii. Like I look at you right now and then I judge you right now. Hata si historical, like nimekuona saa hii, unijui ninja, unijui, like umeniona tu ukasema huu ni rasta, huu anavuta bangi.
So unajua kaa ukora yangu wasee husema ni nini? One thing, mi nilizaliwa na mkuru wangu alikuwa anauza chang'aa.
Yeah, I heard your story. Yeah.
Alafu mzae wangu walikuwa wameseparate naye alikuwa pedi wa gode.
Question.
Juu so mi nikajipata in between.
Ama nisiulize hiyo swali.
Ah, ngoja kiasi tu alafu so mi nikajipata kwa street. Alafu wase wa street hujulikana ni wale wasi yani mabuli, yani wase wa magode, wase wakora, wezi nini.
Uliniambiaga. Wezi, wakora, kudungana visu.
Alafu mimi niko pale sijaibia msee hata ndururu.
Uko sure?
Una get?
Kirio.
Saa pitia swali yako.
Ukweli. Hatukujudge, hatukujudge.
Wallahi sijawahi, wallahi.
Hatukujudge. Anyway, oh, my question is, how did you manage? Okay. I know, najua unaweza indulge, but wewe hujai kunywa ati hiyo ufala. How did you manage kuwa ati wewe si addict wa bangi, wewe si addict wa pombe, like uko hapo, like wewe si mwizi na umepitia hiyo shughuli?
I think sometimes vile God alitucreate pia alitupia personalities ndani yetu. Like kuna ile kitu iko ndani yako yenye yani hata no matter the environment unajipata tu wewe uko unique.
Peke yako, eh.
We tu ni wewe tu.
That I get.
You are who you are. Yani sielewi.
That is true.
Una get, yani ni kitu tu mysterious.
Well, mimi naelewa.
Ni mysterious.
Naelewa, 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 naelewa.
Ni mysterious tu.
Naelewa, naelewa, naelewa.
Hivyo ndio nilijipata tu niko kwa street, lakini mimi sijiindulge na hizo vitu za street sana. Of course juu unajua self inaitwa nini, si self esteem hii ingine, pia pressure kiasi.
Conviction. Hiyo iko.
Bana inakupeleka. Mtu unapata pia umechoma ka glue kiasi, umesniff kiasi, but and also I'm not an angel, man.
You know, unajua si wote we all human, eh? Si ati wewe ni ng'ombe, si wewe ni binadamu bana.
Bana, una get hizo vitu zote.
So utafika pale, there's no way ati tuko watu 10 kwa nyumba moja, si wote tunakula omena alafu ndo ukule.
Ati utaonja hata kama utaonja.
Eventually utakula. Utaonja hata kama utakula, utaonja.
Utaonja. Unataka kusikia si ufeel Yeah, sure.
Juu utakuwa unashangaa, ase wote, kwani ni nini? Wacha ni test. Utapiga bite moja mbili, kama itakubamba unaondokea, si ndio?
Unaachilia.
Na by the way nimesema omena juu mimi by the way sikulagi omena.
Leo unakula tu mbuta.
Mbuta iko sawa, omena no ma.
Omena ati unajua kuna hii story yenye wasee husema ati omena kuna venye inaangalianga tu hivi mtu.
Inakuangalia, unaona kwa
Ati ni kama unakula kitu iko alive bana jo, unaona zi iwezi.
Azi. Mimi unajua mimi ukinipatia omena naichukua. Either kama niko na paka nitaipea, kaa sina kwa dustbin. Hakuna ubaya.
Inaoma.
Sina ubaya.
Mi omena ni nitakula tu.
Anyway, wacha turudi back to you.
Yeah.
Now, uko na aspirations, right?
Yeah, sure.
Now, I want to know. Hata mimi niko nazo but zangu si official yet, eh?
Yeah.
Wataka kufanya nini Molo tofauti yenye kwanza first of all, from where you come from, because of course you have a story.
Yeah.
Na penye maybe penye umefika of course.
Yeah.
Na penye una project to be.
Yeah.
Now, as a nini, as a random, not me. Mimi nakujua personally, right?
Yeah.
And I won't lie.
Yeah.
Because we are live, eh?
Yeah.
I won't lie. As a random person, hebu ni convince aje you have my interest at heart.
Yeah.
As a random person, mimi saizi wacha si convince kama best yako, ni convince kama mtu mwenye unijui.
Yeah. Kitu moja yenye naweza sema, hii ni mtaa yangu kuzaliwa na kugrow. Una get hii Molo, hii ni Molo yenye mi nimezaliwa, nimegrow hapa.
That I know.
Hata time yenye nilikuwa hiyo Chokosh nilikuwa tu bado hapa Molo. Ni place yenye mi nimegrow, nimelelewa hapa. Wazazi wangu pia ni wa huku mtaa. So ni place yenye mi naelewa, yani in and out. So nimegrow hii Molo nikijua the steps yenye imetake. Those zingine not so long ago ama very long ago tulikuwa tunasikia
Wewe sema long na wewe ni mfupi, acha ujinga.
Bana, sijasema tall.
Oh, nimeacha, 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 nimeacha.
Unajua tena sijasema very tall things, nimesema very long ago. Una get?
Sawa.
Lakini hiyo ni mbaya, but ni sawa tu. Kuna time nitaekelea mawe alafu niachilie.
Nimeacha, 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 nimeacha.
So so nimepitia hii Molo, nimejua so many injustices.
Acha nikuwe serious yani. Endelea.
Nimeiona hii tao ikigrow from time yenye ukaangalia kama pale Keep Left ilikuwanga tu tunyumba tu ambao tuote
Hakuwa na form, eh.
all the way wakati tao ilikuwa ni posta.
Yeah, ilikuwa by the way ilikuwa in fact before endelee, unajua mimi ni Mswaturi.
Hapo posta ndio ilikuwa tao.
So like nilikuwa naambiwa aje, ilikuwa itwaje? Kulikuwa na stage na ukivuka
Stage pia zilikuwanga vibanda za mbao zote.
Yeah, ilikuwa ni stage na kuna jina walikuwa sema
Molo Transport.
Molo Transport. Lakini unaona posta haikuwa inaitwa posta hata. Ulikuwa unasema nini? Ukienda okay, kulikuwa gadi na Stanchart huko juu, si ndio?
Yeah.
Nakumbuka kitambo, eh?
Oh, Barclays Bank.
Barclays ilikuwanga huko juu.
Barclays, yeah.
So
Mahali penye Family Bank iko ilikuwa Barclays Bank.
Penye Family Bank iko saa hii.
That building, yeah.
Saa hizi ni Absa anyway. Like ilikuwa ikiitwa nini? Anyway, nimesahau jina but Na si hata like the region kuna venye ilikuwa the stage alafu noko gora.
National Bank. Oh, Agip.
I think something like
Agip BP.
Vitu kama hizo, eh. So like imegrow, Molo imegrow.
Molo imetake strides zingine hatari hatari.
Grow hata mimi sijaelewa, by the way sijaelewa. Alafu kulikuwa na Sonis place ya Chipo, kulikuwa na Chazon.
So Chazon.
Unakumbuka?
Chazon ilikuwa pale kwenye huko kwenye ni stage sahi.
Sonis, Chazon,
Place hapo karibu na Mwamba Mall. Opposite.
Sonis, Chazon, na hapo kwingine
Wakayo.
Kevin. Mama Kevin hata imekuja later, si ndio?
Mama Kevin, eh. Mama Kevin ilikuwanga ya mbao, ikaungua.
Eh, but imekuja later, eh.
Ikaungua. Ndio sasa ikajengwa the next.
But kitambo ilikuwa ni Sony's, Singers, kuna Singers ilikuwa wapi?
Ah, yeah. Hapo next to nini? To National Bank hapo.
Yes. Hizo ndo place mimi nilikuwa najua nikiwa Ah, hiyo nani hajaenda hapo?
Na kwa Kamunge pale juu. Unage.
Nani hajaenda kwa hiyo hospitali?
Bana, nani hajapitia?
Kama hujaenda hapo, wewe si wa Molo, wewe si wa Molo.
Eh, ni mbaya.
Anyway, back to your story. Acha tuendelee.
So mi nimepitia Molo, nimecheki injustices na ni mingi. So one of the injustices zenye naweza sema ni kama mayouth. Mayouth si hutumika time ya campaign. Tunapigia msee fulani campaign and promises that kuna job mingi sana za mayouth, zikifika pale hakuna. Bado zinapewa wababas.
That's a lie.
Wababas wamekatalia kwa offices. Ukaangalia kama ukienda most of the offices unapata msee ako 55 and above bado ako tu pale amekatalia. Mayouth tu kitu wanafanya tu huku nje tu ni kushughulika na mambo ya chang'aa, kaa pale hivyo mtaa saba una get pale miti mirefu.
Kwanza ni kubaya.
Mayouth wetu pale wamepotelea pale wengi sana.
Kwanza huko kuna chang'aa, kuna crime.
Casino.
Ukienda pale utaibiwa. Unajua.
Unajua unaibiwa kwa nini? Mayouth hawana mboka.
Acha nikupe example. Okay, mimi sija experience lakini best yangu, he came from Nairobi. Eh? Sasa akapata simu yangu. I think I was in a meeting or something. So simu yangu ilikuwa silent. Eh? So ninja amenicall. Sasa si amefika Molo stage. Kaenda hapo kwetu Kanyoni or something.
Kanyoni ni hapa hivi nyuma ya Maziwa House. Hiyo mtaa nyuma ya reli hapo in between.
Kaenda hapo. So ninja, what he did, alienda akaitisha mzinga. Tutasema brand, because you're not being paid.
Yeah.
Alichato mzinga hivi tu hivi. Kuchato mzinga. Unaona vitu alimwambia aje? Ati hajashika simu mwenye napigia? Eh. Fanya aje? Uchukue mzinga. Chukua quarter, kunywa kwanza. Kunywa quarter ingine, ukunywe. Juu ukitisha mzinga hapa, dakika 10 hazitaisha, utakuwa umeibiwa.
Wewe ni bazuu.
Eh, watajua kwanza huyu ni mgeni. Huyu ni mgeni, kuna mzinga na uko peke yako.
Ukoje na mzinga na uko solo? Na una company hiyo mtaa.
Hauna company, eh.
Ni mbaya.
So like after ametoka hapo, like huyo waiter akamwambia aje ama fanya aje, hebu toka, chukua tu quarter, we toka, pigiwa jamaa. So venye alitoka, apparently na mimi nikakuwa nimemaliza shughuli zangu. So si akanicall kaambia, kamuuliza uko wapi?
Oh, at least.
Kaambia kwa Kanyoni. Kaambia ah, ni sawa. Kaambia wewe chukua tu gari yako teremka hivi chini. Na tukapatana ile base yangu, si unaijua? So like kuna hiyo crime na hiyo crime unajua mbona inabobea sana? Ina stem from politics. Tuanzie hapo juu.
Yeah, sure. Vile nilikuwa nimeanza. Juu zile promises mingi zenye tulipewa, youth empowerment hakuna. So tunapata tuko jobless.
Si ndio?
Na tuko jobless kwa nini? Systems haziwork.
Juu nikuulize aje? Okay. Maybe I don't know your story vizuri, but mimi I'm a graduate. Mimi nilipata second class hapa. Na nitasema tu hivi, second class hapa. Hiyo ni kama kuwa number 2 kwa darasa.
Sure.
Right?
Sure. Yeah. It's 60 and above. Yani where you are 70, 70 something, yeah, you are above average.
Si 60 hata, hii ni 70, ni 75 I think, whatever. Niko pale juu sana. Hata si above average, niko good ama whatever.
Ah, iko, I think ni above average wewe.
Above average ni
Second lower yuko average.
Lower. Hapana. Average inakuwaga pass.
Okay, yeah. Oh, yeah.
Average ni pass.
So lower ni above average.
Eh. So mimi niko juu ya hiyo sasa.
So alafu hiyo ingine uko good.
Sasa unaona?
By the way, yeah, sure.
Unaona, so I was there. However, mimi employment, okay, nilipata kidogo, but still did work for me. Because tell me why, as an average person, unapatiwa 50K, unapata 50K uko Nairobi. Sawa?
Yeah, Nairobi.
Hiyo ni salary. Kata tax. Kwanza huu president wenyu unajua unampenda sana lakini mimi I'm not for him.
Ai, one time siku zote. Usinikumbushe bana. Ei, kitu alitufanyia, kitu alitudanganya sisi ati
Upigwe tax, unapata sijui 36,000 na uko Nairobi. Piga fare, piga rent.
Transport. Hawezi manage.
Uko corporate unafaa upige luku.
Exactly. Hapo hata ndo ngori hutokea.
Unafaa ukule ninja daily.
Kwanza lunch. Buda, wacha hata supper.
Yeah, lunch tu. Juu hakuna venye watu wote wataenda lunch, wewe unabaki kwa ofisi. Kwani wewe ni nani? Unaona?
Lunch ni noma.
So basically, heri supper unaweza lala peke yako na ulie na ukasirike.
Hata heri supper sasa, juu supper unaweza jificha hata hata mamorio pale mnaweza changana mpike.
Hata unaweza enda mtaa, utajua kile utafanya.
Supper hata unaweza kula 50 kitu. Unachukua tu pale kwa mama kibanda pale, unachukua maharagwe ya mbao.
Hata si hivyo. Supper, mtu kama mimi naweza ambia Naweza ambia shosho yangu hapana.
Ama unaweza hata inama.
Ambia shosho yangu ni aje nitumie viazi, mahindi.
Watu viazi.
Atanitumia.
Lakini lunches, lunch ni noma bana.
Lunches lazima ushow up, eh? Lazima ushow up. So basically okay, nilikuwa nasema unaona venye tumefika sasa. Yaani hiyo system imetufanya sisi wenyewe hatuwezi jisaidia. Uko na all the skills, all the resources hauna. Resources ziko na kina Resources ziko na kina wase unawajua tu na tuseme majina zao, hao ndo wote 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 waende home, wote waende home, wote waende home.
Lakini skills uko nazo. Ah, wase wenye wase tutafagia tu, wase tutapiga one time bana jo. Wote. Wazidi.
Waende. Wataka nini abaki? Kama sisi Sifuna.
Sifuna na Babu Owino.
Ni sawa. Hey, hey.
Na Ndindi Nyoro kidogo tu. Tunaweza try tu.
Wow. Umeniweka in a very bad position because okay, Sifuna ako sawa for me. Hana scandal.
Okay. Babu Owino.
Ule DJ.
Yeah. Lakini unaona kuna kitu mi husema, sometimes unakuwa remorseful, ni wasee wanaona you are remorse. Tunasema maybe hiyo time Babu Owino alikapitisha hadi aka pull up that gun manze na aka pull the trigger na aka shoot ule DJ. But sasa unaona after that amekuwa under control, ame make sure DJ ako life yake at least ina run. Kuna wengi huko commit murder wanatupa wasee huko hivyo kwa mto inaitwaje hii mto ya huku hivi?
Yala.
Yala.
First of all, sitaki kumention watu lakini ule DJ ule minister aliambiwa ati ukiambiwa double click anafanya.
Uliona ni mbaya?
Hai. Wote aliua mtoto wa campus Nairobi ati juu amempea mimba or something.
You see?
Kuna ule mwingine aitwa oh
Kuna hadi magavana. Achana hiyo.
Ati, oh, bado, bado, bado. Oh, bado.
Bado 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 huko hatujafika juu. Unage. So, injustices ni mingi sana. Kitu naweza sema injustices ni mingi. Injustices ni mingi, but tunaweza, kitu mimi naona tunaweza fanya ni sisi mayouth tufanye, tuungane, tukubali, tupendane. Usione ati mi Anto kesho ati mi niko sawa, ati nikaa nitakushinda. There's no competition, man. Hakuna competition ya kuomoka. Una get?
Wala hakuna, wala hakuna.
Ati alafu mi huombea ma youth wote waomoke juu saa hii inaweza kuwa mbaya manze, nimelemewa kulipa karent ni nini.
Utapiga nani?
Nakumbuka mori wangu nikimpigia saa hii nimwombe ka 5K hivi ako nako.
That is the best. Wacha nikwambie.
Katani kuamua. Lakini sasa imagine ati saa mimi nimeomoka, wewe una feel.
Hata si hivyo, unaona same example. Wacha niseme the best thing you can do in life ni kusaidia mwenye ako karibu na wewe. Unajua kwa nini? Unajua unasema ati naweza pigia nani anitumie ka 5K. Hebu niambie aje ati kila siku nikikupata kwenda unabuy lunch, unabuy alcohol, alafu unalipia fare, si ndio?
Haiwork. Haiwezi.
Mimi nitatoa wapi 5,000?
Haiwezi.
Nitatoa wapi 5,000? Wewe ndio mimi nakutegemea.
Every other day.
Nakutegemea. Natoa 5,000?
So hiyo ina come to empowerment.
You empower.
Ukipata system yenye inaweza empower the other youth, we mu empower juu kesho na that is the next point yenye nilifaa kusema. Kwa my agenda ni kuempower youth.
Oh, kwa agenda. Hebu chill. Pause, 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 pause. Bro, uko unapigiwa, sijui kama ina rudisha flight mode tena basi. Juu bado naona ina, sijui kama ina record ama iko aje. Weka flight mode basi. Tutaedit hiyo, utatoa.
Lakini ina flow tu vizuri.
Kwa sawa.
Si mbaya. So, turudi back to
So unasikia Kira. Tunaendelea tu.
So Ukiempower mayouth, the next time we uko kwa kangori fulani, wewe youth man ndo atakuokoa. Na si ati saa hii tu. Unaona una kuempower saa hii, si hata si bado tuna grow. Kesho the next 10 years si ndo tutakuwa za hii.
Mimi nafikiriaje? Don't empower the youth. Empower everyone. Unajua kwa nini? Unaona hata unajua tuseme mzazi wako penye yako maybe ana struggle. Unajua okay, kwanza especially kwa kama huku kwetu. Si tuko ushago kinda, si ndio? Unajua ukipatia mtu umwambie aje unaweza access feeds kama ni za ng'ombe cheaply, ama kama ni fertilizer cheaply, ama kama ni seeds cheaply, unajua umemsaidia aje?
Sana.
Ama umwambie aje maziwa unaweza peleka place fulani at this price, eh? You know, utakuwa ume change maisha ya mtu because tuko na watu wazee wajaona leo watoto wadogo. Maybe the daughter died, the son died, na kuna grandchildren, si ndio? So they still take care of them.
Yeah. The same thing yenye Mwangi wa Iria alifanya wakati alikuwa gavana wa Murang'a. Alipea wale wazazi wetu ng'ombe. Juu alikuwa anajua place yenye ametoka ni agricultural area. So ukipatia mzazi ng'ombe, atakuwa anaweza kuikamua, anapata kama maziwa kake 15 liters maybe.
Si ndio? Every day,
So ile ni income ya daily. Pia akawapea mamiti za avocado pale. So unajua avocado pia wana export sahi.
Kwanza mahasi.
Eh, bana. So yeah, your point is true. At the same time tunahitaji kuangalia the reason why mayouth wengi na hiyo crime rate imepanda. Wanaweza kuambia kama mtaa yetu kuna shida za street lights.
Kenya ni wapi kwanza?
Mi ni wa tao, unajua saa mi ni wa Molo Town.
Tao wapi?
Mi nachill hapa Motirithia.
Tuliza kwanza hata simtengeneze hata barabara kwanza.
Exactly, ni noma. Unaona kitu ingine. So saa hii crime kitu yote ikihappen pale Motirithia, hata before tupate rescue team, before tupate rescue team wanaogopa juu hakuna road.
Kwanza hata crime iko juu actually. Yeah. Inafika aje? Yeah, inafika aje?
Haya, hakuna street light. So msee tu anaweza umesikia kama ilikuwa Feb.
Kuna giza huko.
Yeah, Feb kuna wasi wawili moja kwanza, hiyo that was massacre, that was not even murder.
Nilisikianga.
Seme katakatwa tu kama kuku.
Mavisu, eh.
Why? Na anakatakatiwa kwa road yenye wasee hupita. Juu hakuna street lights, hata msee hata ogopi kukatakatia hapo. So tunahitaji ma street lights.
Na msee whatever kwenye walikuwa wametoka kulikuwa na light, lakini alijua wapi kuna giza.
Eh, bana. Hata alafu nashangaa sisi mayouth tunaambiwa kuna light at the end of the tunnel, lakini tunnel kwani ni ndefu aje juu?
Alijua wapi kuna giza. Wapi tunnel gani? Tunnel, hii tunnel hata hii tunnel.
Hatufiki the end.
Hii tunnel ni mbaya. Ni mbaya.
Unaget, hatufiki the end of the tunnel.
Na get, na get, na get that. Na get wa.
So one way tunaweza reduce such crime ni hiyo. The other one kuempower. Unaona wasee wenye wako huko hivyo wanakunywa machang'aa. Unafaa wanaweza piga hata hivi ma skills. Msee maybe angekuwa very good mason. Apige masonry angekuwa very good mason.
It's not very good. Wacha nikwambie, first of all, before tuseme angekuwa, those people, most of them very talented.
Exactly. Hadi music.
Yeah. Hata na music kama nini, hizi basic. Unajua saa zingine na ina base from the African family ama whatever. Nafikiraga kama mimi, okay, mimi I was a bright student, but nilisema nataka kuwa DJ nimaliza form 4. Wazazi wako zile za hapana. Mbona uko DJ? You know, like wanashangaa ni nini hizi?
Umenikumbusha mbali jo.
Wanashangaa ni nini hizi? Unataka kuwa DJ kwa nini? Ninja na ninja umeitwa campus, unaona?
Na DJ wana make it.
So anyway, Si DJ wako na do.
Ah, lot of money.
Weird enough, kama ninge explore hiyo route, maybe ningekuwa very far. Sijui, anyway, hiyo ni speculation.
So ni basic skills.
So So hiyo achana nayo. So mimi kanasema, unaona saizi wase unasema ati sijui nani, hata wase unaona wakikunywa, unapata msee maybe ni carpenter mnoma. Na kuna kitu saizi na hii nasema actually not for you, nasema for everyone who will listen. Unaona hizi hands on skills kama plumber, mechanic,
Electricians,
electrician, carpenter, painter,
painters, yeah.
kuna do. People underrate those jobs, but those jobs they are paying. Acha nikwambie, they are paying.
Yeah, a lot of money.
They are Paying? Because mimi nime explore, nafanya research that I know they are paying a lot. So like penye tuko, like unajua unaona watu, unaona wakila huko wenye unasema, unapata kuna fundi fulani, maybe wazazi walikuwa wanataka kuwa engineer ama kuwe sijui pilot, lakini jamaa akasema aje, nataka kufanya hivi. Si alifanya? Wazazi wako maybe wakakasirika.
At the end of the day alijipata tu pale.
Ama unapata another thing, msee maybe alifanya hiyo pilot, si aliambiwa kuwa pilot, akafanya, akakosa kazi, akakuwa disappointed, eh?
Akarudi ocha.
So akaanza kunywa pombe, akakuwa addicted and all thing, eh? Juu mi nisema hivi, alcohol is not a bad thing. Addiction ndo shida, ama kutegemea pombe ndo shida, si ndio?
Yeah.
Because dependence That's where the problem comes in, eh?
Unafika ile dependence level. Kama hujapiga mtindi hiyo siku, inakuwa ngumu hadi kuoperate.
Ushaisikia kitu inaitwa functional alcohol?
Yeah.
Like you have to wake up in the morning, unatoa lock kwanza ndio uingie job.
Ndio uweze.
Na ukifika hapo unajua ni mbaya. But before you get there,
Before msee afike hapo anakuwa ni zuzu hajatoa lock.
Ni zuzu hadi
Hiyo sasa ndo lock yenyewe sasa. Si yenye mimi husikia wasee asubuhi wakisema ati nitoe lock.
Oh.
Hii inakuanga ufala.
Wacha nikuulize aje. Okay, mimi ni businessman, hata wewe. Watu wangapi wanakuambia watoe lock asubuhi?
Ai, wengi.
Like unaamka asubuhi unapiga minding your business ati.
Kwanza Mondays na Mondays inakuwa mbaya, inakuwa mbaya.
Kwanza Mondays actually, yeah.
Bana, nitoe lock.
Nitoe lock, nitoe lock.
Lakini hiyo yao si lock.
Hiyo ni addiction.
Lock ni yenye umeniambia. Ile yenye lazima asipo haizi function.
Asipo hata like unajua asipo hata anaenda anaiba hadi TV ya mama yake, Mahindi, kuku, nini, Like whatever is sellable anauza.
But tuko nao hii Molo na Kuku. Anything.
Why? Hiyo ni addiction. And that comes from where? If you don't empower your youth, ndio? If you don't empower me as a youth, kama hujanipea penye nitapata do, niko idle the whole day, what will I do? I'll drink, maybe I'll drink, maybe.
Hata ni vile si hata Wasapere pia walisema an idle mind is a devil's workshop.
Ama I'll smoke. Devil's workshop, yeah.
Na usingoje ati devil akuje hapo na ati ni carpenter ama nini. Zi.
Shetani is within you, acha nikwambie. Shetani, unaona hata hii pombe, as much as mimi I drink na mimi nasema, but devil can manifest in alcohol, in women, in a lot of things.
So many things.
Hata in church, wacha nikwambie. Unaona kuna mtu anatoa sadaka, unashangaa. Kwake hajalipa rent na ametoa 20,000 sadaka.
Nataka kusema devil ndo amemuingia na ako kwa church.
The irony.
Hey, hiyo nayo sita comment hapo na hapo, sikupewa hiyo talent ya
Najua unakubali, lakini
the spiritual land,
Hiyo ni tukisongaga hivyo.
The spiritual Realism nayo hiyo sinanga.
But that happens. No, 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 no. Let me ask you a question. Shamakhokho. Ilikuwa Shamakoko ama Shamakhokho, eh.
Shamakhokho. Ah, ile huko down, Shakahola.
Shakahola, Shakahola.
Shamakhokho ni na huku hivi Western.
Nimeget, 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 Shakahola. Hiyo ni spiritual aje, ninja? See, that is evil, bro. True or false? That is evil.
It is evil manifested through another person.
Through what?
Through Spirituality, yeah.
Spirituality. True. Yeah, that is what I was saying. So like kuna hiyo, kuna two sides of a coin. Usiangalia kitu na one dimension every other day. Never ever. Be open minded. Anyway, again, nilikuwa nataka ukae hapa juu nataka ujiuze actually.
Oh. So nimefika kwa empowerment. So empowerment ya youth ni very important. Na already nimeguzia other things kama security kwa umbali.
Tumeguzia kwa tukisema kwa kwenyu.
Nimeguzia mambo ya Street lights na nini nini. So how we can eradicate such things, ni one of them ni kuempower youth. Alafu tunahitaji a health system that is working.
But now you know that comes from above.
Yes, I understand. But hata pia hapa local kuna vitu we can do ourselves.
Like?
As an MCA through the governor mwenye atakuwa, we can empower the elderly and the people with disability. Unaget wale washosho wetu huko ocha ocha.
That I get, yeah.
Some of them cannot afford the shisha, whatever.
I don't know whether it is working or not. I don't want to go to that line.
It's not working, actually.
What I know is What I know is you can be treated through she or SHA, whatever.
Don't lie, it's not working. Ni
But the thing is, man, shisha. The thing is,
Hakuna. Ni illegal.
The thing is, kitu wanasumbua wasee nayo ni wanasema lazima ulipie 6 months premium.
But do you realize?
For many people it's 7200.
Do you realize health is devolved?
Yes. And that's the reason why nakwambia the systems, there are some of the systems that we cannot
Health is devolved.
we cannot Control.
But health is devolved.
Yes. It is devolved this way. Unaona the laws are made by the national government, the parliament. And the parliament ndo iliweza kuleta the system kama SHA.
Should I put you on nini?
Yeah, kindly.
On a very hot seat.
Yes.
Umesema parliament.
Yes.
Tuko Molo.
Yes.
Kuria Kimani.
Is my current MP.
I know.
Yes.
Endelea kuongea.
Kuria Kimani. No.
I need you to take a stand. Ama nakuoneka.
Hey, that's hot soup, manze. Hey.
Sivyo nimesema hivyo.
Hey.
You know, I was with him, you're with him, juzi, unakumbuka?
Eh.
Yeah.
Hey.
So I need to know, what do you stand?
He's my current MP, and I respect the current government. What I'll say, okay. What did you want me exactly to answer about Kuria Kimani? What is the exact
Season 3 loading, nini nini?
Hey, that will depend on so many factors.
No, I'm talking about you.
My vote.
Najua ni siri yako, ni kura yako ni siri yako, lakini niambie.
Buda, acha tu nitetee kiti yenye natafuta. Hii mambo ingine itakuwa moto kidogo.
Unamtetea?
Ah, mi sitetei mtu. The only thing I know is, okay, I've been working na mi husikiza ground. Kuria Kimani is popular among women.
Nasema kuna umama.
Hey, buda.
Ah, sina ubaya. Anyway, Wacha, ngoja, ngoja, wacha niongee.
Among women.
Now, you know me, I was for Kuria Kimani until 2024.
Until when? Okay. During the Finance bill.
Finance bill. Like me, I'll die for him. I will have died for him that back then. But saizi, ananikasirisha because of that.
Yes.
But overall, he's a good person. Because okay, I look at whatever he does, eh?
Ni
But he's an ally of one term.
Yeah, and this movement and the wave might chase him away.
Mi hata siongi na wave, mi nasema as a person.
As a person.
Yeye ni ally wa one term. Like, I think he's one of the most trusted MPs by Kasongo. If I might be wrong, correct me, anyone correct me if I'm wrong.
Can I talk to Kuria? Maybe if Kuria Kimani, KK.
Mwambie, Mwambie, mwambie atasikia.
If you happen to come about or come across this podcast, we jua tu, sitasema my stand at the moment. Kitu nitakwambia, mi nimekuwa nikipitia ground and one thing, watu hawapendi Kasongo Molo.
Hata mimi inanikasirisha, man.
Hiyo nayo ni mbaya. The other thing, we try as much as possible kuleta project zenye zinaonekana Molo. Kuna this time around, kwanza tukiangalia Molo, don't talk about bursaries because if unaongelea bursary, mheshimiwa wetu, if unaongelea bursary, then sijui Ndindi Nyoro ataongelea nini and some other few MPs.
Na ule gavana fulani.
Kang'ata?
Irungu.
Irungu Kang'ata.
Vitu amefanya.
Exactly. Sasa hapo tukifika kwa gavana pia ni mwecheche. Ni mbaya.
So tusi, like,
Ndio maana sikuwa nataka, I didn't want to go through that route.
KK is, I'll say this. KK as a person is a cool person. Very cool. However, maybe his association ama alignment with Kasongo, for me nakataa. Wala hiyo ndio inanisumbua tu. I wish KK angejitoa tu kwa hiyo ngori. Like, hiyo ndio ngori yake. He's a good person, but angejitoa kwa hiyo ngori. Mimi, I'll vote for him. Kama angejitoa kwa hiyo ngori, lakini
Lakini akiendelea, so in short hiyo chama ndo mbaya.
Si chama, ni the chairman.
Mr. Chairman.
The chairman.
So akijitoa huko kwa chairmanship na baki tu na UDA.
Hawezi jitoa na ubaki. Utajitoaje kwa chairman?
Basi nasema basi chama ni ngori.
Si chama si ngori. Kwani Kasongo atajitoa kwa UDA?
Unajua saa hii anajiassociate na ODM.
Uongo. KK ni wa Ruto, wacha nikwambie. Until aseme publicly. Until then,
Okay. So in short, hatuwezi separate Ruto Na UDA.
we cannot separate the art from the artist.
Ruto and UDA are one package.
Kwani UDA ni ya nani?
Ni Ruto. So ndio maana nilikuwa nakuulizaje. So chama ndio mbaya?
Mm-mm.
Ni Ruto mbaya ama ni chama?
Ni Ruto.
Ruto. Oh, by the way, juu Ruto, juu Ruto akadenounce ni yeye Kasongo.
Na sikuwa nataka kumention names.
Ama siku hizi ni Anaconda. Nasikia siku hizi Anaconda.
Ah, kuna mwingine ameita Sindano.
Sindano.
Majina ni mengi.
Ni mbaya, masikio kubigi. We. So I think DCP wangetumia masikio ya Ruto kama kwa ile nini yao ya kusikiza ground.
Walai. Ama sema halo halo, tumekuja na tangazo.
We, hey, ni mbaya.
Anyway, by the way, acha nikwambie, KK is a cool person. Wacha niseme tu hivyo. As an individual ni cool, ni cool, ni mcool. Because nimechill naye somewhere. However, affiliation yake
Ndo kaamua kunimulikisha.
Ah, lazima, si ni wewe kuuliza, si wewe unataka kuwa MP, au unataka kuwa MCA huko?
Yeah.
Kwani utatusaidia aje kama usemi ukweli? Lazima you stand your ground.
Yeah, sure.
You have to stand your ground. Juu we are doing this not for me, not for you, for the people of Molo. Si ni ukweli?
I have to tell them the truth.
Usijifanye pale ati unajifanya uko chini ya ati unajificha pale pale, hapana. No. You have to come clean.
Lazima nisimame na one stand.
Yes.
Yeah,
And that is why nimekuweka on the stand on camera, not on me, on camera. Ndo kila mtu ajue.
Maybe hata ungeniuliza the reason why I don't support the one term one person.
No. I was very clear. Nimekuwa specific na nani?
KK.
Yes. Because
But unajua KK si yeye hutukasirisha kama the other Kasongo thing.
That I know. Mambo ya Kasongo achana. Kasongo tunajua kama si one term, mi hata siwezi kuengage. I won't lie to you. Mimi ni one term. Damn.
Yeah, I get it. Just like me. One term.
Bas, inafaa.
Siku zote.
So kama ungekuwa one term singekuengage. But sasa KK na mi hata siongelee kuhusu mtu mwingine wa Molo. Mimi I'm only talking about you na nani? Na KK.
Na KK.
Because KK is in government and you want to be in government.
Yeah.
Si ndio? Yeah. So that is why I'm asking that question very specific.
Yeah.
Ah,
So yeah. So how else tunaweza grow hii mtaa yetu aje vingine?
Mtaa yetu. Wacha nikwambie.
Ni vizuri pia ku get public participation, ku get ideas za other people.
First of all, wacha nikwambie, Molo it just became a municipality, right?
Tuziintegrate na zetu. It's been a municipality for the last 4 years.
Not really.
Only that
Officially, nasema officially.
Nini charter ilisainiwa na Lee Kinyanjui before akiwa the governor.
But when was it officiated?
It was the only thing yenye naweza kwambia watu wamekuwa kiderail.
Nasema office iliingia lini? Office iliingia lini?
Iliingia 2024.
2024. So ni 2 years, eh?
Imekuwa tu non-functional.
Yeah. But we have a very able chairman, Itagwan Elvis. You know Elvis, eh?
Manager.
Manager.
Yeah. Yeah, Elvis.
Very able Elvis. Eh?
Elvis, wherever you are, big up to you. Elvis, ametufanyia, yeah, Kazi anafanya, kazi anafanya ni visible.
Big up my ninja bete. Big up, big up, big up. Anafanya kazi poa. Anafanya kazi poa. Na nikuulize aje, tangu Elvis aingie, unaona vitu zina happen?
Yeah.
See there something is there's movement, eh?
A lot, a lot. Yeah, sure.
There's movement like you can see it. Eh?
Now this one is coming from the bottom of our hearts.
Mi hata mi nasema ukweli, Elvis mi nimeona kazi yake. But before that, nini ilikuwa ikihappen?
We didn't even know that we were a municipality, but
Tulikuwa na county admins na sitataja majina zao, but they did nothing.
Nothing. Street lights, no. Sijui whatever roads.
In In fact, wacha nataka nikuweke on, wacha niweke Elvis. Elvis Ninja, najua unasikia ama utasikia.
Mutirithia umesema hakuna street light.
Hakuna.
Elvis, saidia watu bana.
Mutirithia is within municipality. Iko tu tao.
Saidia watu.
Ama who says it's not? Mutirithia iko tao.
Ama uko Kuresoi wewe kwanza.
Okay.
Ah, but ni municipality bado.
Whether it is or not, Municipality zimefika huko Kanjo huko juu.
Ni municipality. But mko Kuresoi though.
Zi.
Anyway. Mko Kuresoi nyinyi.
I based, okay.
Najua, hii ni joke.
Hey.
This is a joke.
Ebu enda usemee hapo. Hey man, unataka kutupigisha wewe.
This is a joke.
Hey, ni mbaya.
This is a joke. Elvis knows it anyway. Elvis, Mutirithia hakuna street lights. Hata Kenyatta hakuna street lights. Hebu tuwekee pia. Hata mimi naishi huku Kenyatta. But yeah. Hata milima.
Milimani pia. Yani in short, Molo, hata along the highway bado ni mbaya.
Guys, I think So street lights, eh? Muhimu.
Because of security. Yeah. Hii mambo ingine ya security hiyo tunajua ni ya national government.
Umesikia manager? Manager, unasikia?
Elvis, our guy.
Na tusirudie tena. But anyway, he's a good guy. Mi najua yeye kazi anafanya, Kazi anafanya, kazi anafanya, kazi anafanya.
Ni mori wetu. Alafu ni msee kwa ground.
Elvis ukimtafuta utampata. Si kama wale wa kitambo.
Elvis hata hakuna one term, two term. Elvis ni
Elvis kama ni kuvote, ninge vote for Elvis again.
Yeah, sure.
If I was to vote, I will vote for him again.
Kama ingekuwa inavotiwa the post yake,
I'll vote for him again, yeah. Elvis na ako kwa ground. Elvis hata anatembea atakuuliza, "Tufanye nini?" Wewe na iko podcast yako wewe Gasia.
He's always ready. Always ready to
Haiko podcast yako Gasia, unasikia Elvis? Fanya kazi, wacha ujinga. Wacha nirudi kwa Kirio. Anyway, Kirio again, manifesto yako again. Nataka upeane brief, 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 brief. Manifesto zako. Nataka usemee in like 1 minute. What's your manifesto?
Okay. One, acha tu nirudie na napenda hii point, naipenda sana.
Rudia, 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 rudia.
The most important thing yenye nitafanya, one, there'll be empowerment, mostly for the youth. Youth to empower through vocational training. Vile tulisema hizo vitu carpentry, electrical installation and plumbing, such courses. Then tutawa empower in terms of sports, such that ukishamaliza course yako, unaweza kuja ucheze game. Such courses zita include pia driving. Juu driving is also a career.
Driving, Okay, but not a sport though.
Yeah. So ukishamaliza kazi yako unaweza ingia pale stadi. We'll be having a very nice stadium yenye iko na facilities, not only a land there which is unmarked, but yenye msee ako na talent ya bake anaweza cheza bake, msee ako na table tennis.
But stadi hakuna hiyo stuff.
Tuta create. Kuna land bado ndani ya stadi, kuna ka space pale.
Iko Lakini hakuna.
Volleyball si walipata ka space?
Volleyball iko, eh.
Yes. So bake pia tuta create. I know that because I love sports. Aya, kitu kama table tennis tunaweza, tutaiweka, si ati tunaweza, tutaiweka pale social hall. Karate and judo and such. Boxing pia lazima atakuwa na majembe wa kwetu huku.
Majembe alafu apigwe tena aanze
Manini, Mbavu Destroyer ndo alipigwa.
Ah, najua, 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 najua.
Una get? So sports. So then tutakuwa kwa health. Health kitu tuta work hand in hand with the governor, the governor of the day. I don't know whom you people will elect.
No, first of all, msipe Susan Kihika juu kama ni health na alifunga hospitali Nakuru watu wakiwa kwa Dialysis, ah, huo msimpe bana.
War Memorial.
Na si kwa ubaya bete. Again, sina ubaya na mtu.
The governor mwenye atakuwa, mwenye ataelectiwa.
Lakini ni one term bado.
One term. Bora kwa one term. Tuta work hand in hand to make sure that kuna enough medicine kwa hosi. Then watu wenye hawajiwezi, sema people living with disability, shosho wetu na guka zetu, au tuta make sure tume mobilize funds za kuwalipia the insurance yenye itakuwa inafanya kazi.
Hiyo iko kwa county ama iko kwa national government?
Iko kwa county. Insurance, ndio maana nimesema sija specify the insurance. Tuseme yenye itakuwa kwa kazi. Because the insurance lazima idictatiwe na the national government.
That is what I asked, yeah.
Yes. But sasa kuwalipia wenye hawajiwezi, people with disability and the elderly, hao sasa tuta mobilize funds kivyetu. So tumeongelea empowerment ya youth na empowerment Kwa empowerment pia tuta include wazazi wetu, because Molo being an agricultural center, tutahitaji seedlings, tutahitaji fertilizer, tutahitaji land rates zikuwe fair.
sana sana, fertilizer, But si mbaya sana. I've looked at them.
Watu Wasishindwe pia kulipia land rates
They're not so bad. But land rates ziko sawa. Me, I've looked at them. Si mbaya unless waongeze.
Exactly, unajua zinaweza ongezewa. So One thing yenye nita make sure ni to represent you people to make sure that they are fair.
wasiongeze.
Then tutaenda tuta make sure kuna security enough.
Security muhimu, eh.
Through lighting. Roads zetu tuta make sure ziko sawa.
Accessibility,
and working hand in hand with the municipality, tuta make sure in these access roads tumefungua. Kuna zingine zenye najua bado hazijafunguliwa. And people, because people in business, unaweza taka tukuwe na access road mahali ndio hata ile plot yako ikuwe na visibility. We'll do that. So those are some of the things that we'll do. The other things we'll do ni sewerage systems to make sure ziko sawa, drainage, because unapata tunaunda barabara, but the barabara zenye zinaundwa hazina drainage. So wakati mvua zimekuwa heavy kama juzi, the water inapitia katikati ya barabara, inaunda tena Mamitaro zingine kwa barabara, so inaharibu hizo barabara zetu.
mtaro ingine. So inafika kama Nopi Road, eh?
Yeah. The other thing yenye watu wa Molo mnisikize, na this one I'll make sure they are, nimetimiza, ni currently huwa tunaundiwa barabara, unapata wamesema wanatuundia barabara, sijui Imarisha Barabara, they call that project so.
Yeah, I get that.
Imarisha Barabara, but the things they do there, hiyo si Barabara wanaimarisha.
they don't imarisha. They don't imarisha.
Hiyo ni matope wanatupakia kwa barabara.
Kwanza
wanakuja wanamwaga mamchanga hapo na mamawe, hata sijui zinakaaje.
Kwanza kama unajua uzuri yangu naongea from a point of experience.
Yeah, Ilikuwa Kenyatta juzi.
kama kwa Kenyatta. Uliona
and the roads, no, no, no. Kwanza hapo walichimbua, wakaachanisha matope, alafu kanyesha.
bana, Bana.
So hata hauwezi enda na gari, huwezi enda na nduthi, wewe mwenyewe ukienda unateleza.
Mimi mwenyewe nilifika
fulani. Alafu the other thing yenye niliona about Kenyatta, because ni mtaa yangu, waliwekea sewerage systems, lakini mahali penye waliweka sewerage system ni mahali penye palifaa kuwa na drainage.
Not feasible, Not feasible, eh.
so hauwezi weka. Yeah, So such projects ndio nita make sure zimewekwa, designing itakuwa fiti.
it makes sense, it makes sense.
So in a nutshell, that's a few things zenye na promise na pledge kufanyia watu wa Molo.
Ninja, na usikuwe politician, mi nataka ukuwe Binadamu.
a leader. Yeah.
You know why I'm saying ukuwe binadamu?
Yes.
Because Kasongo alikuwa na manifesto. Si ndio?
Yeah.
What has he done so far?
Jamaa hapana.
Alitudanganya sijui gas, sijui itashuka, sijui, like, you know what he said.
Kitu amefanyia mama mboga na mtu wa bodaboda na mahustler wote kwa ujumla.
So,
mimi kama hustler mwenza wenu tu, mi naomba msamaha kwa on his behalf, lakini yeye tutampunish tu kivyake.
Don't be a politician, because being a politician inafanya ukuwe heartless.
Niko promise tu,
you are killing, as in, like, unajua kuna vitu zingine mimi, by the way, I'll condemn if you are, kwanza kama ni karao and you are killing innocent people. Sitaki kusema fuck you, lakini fuck you.
Do that thing, the F word.
Yes. Juu hufai bana. Juu sasa ati umetumwa ati ule amenitusi, unaenda kumuua kwa nini? Si hufai kufanya hivyo.
Na kutumia goons.
Na kutumia na goons. Nasikia jana kulikuwa na goons pale.
Kikuyu. Si wache msee aongee, kwani si wache aongee imtoke, kwani ataongea for how long? Wewe mwenye ulituma hiyo goons juu tunakujua wewe.
Tunakujua, na wacha ujinga bana.
Kumbuka, wacha ujinga. Kulikuwa na wengine mbele yako.
Orengo alisemaga aje? System, whatever you say ndio itakukula wewe mwenyewe.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Biwott. Ndio huyo. Najua wewe ni mzee kunishinda wewe. So unajua historia yake kunishinda.
Tunakujua wewe. Na uko na shares mingi huko nje.
Tunakujua wewe.
Na tusisumbuane by the way. Unajua hatukupei kura.
Endelea hapo tu kujibamba na hizo.
Naweza hama Molo nikuje huko kwako ni vote ndo usiingie.
Tunakujua wewe.
Anyway, it's been an honor hosting Kirio. Kirio, ama umesema George? George Kariuki.
Kariuki, yeah.
George Kariuki will be, okay, incoming MCA Molo. Anavai, if you're watching and umefurahishwa na his nini, manifesto, kindly vote for him. I'm not campaigning for anyone, sawa? But Mimi I'll say this. I'm not voting for Ruto. And I'm not lying. Na KK, kama hujasikia kenye Kirio amesema, I'll also not vote for you. Mimi sidanganyani bete.
Yeah, sure.
Mimi nasema ukweli. But kama uta change, anyway, acha na KK. Anyway. Kirio.
Yes.
Mimi sijaamua bado. Naweza simama Turi, lakini sijaamua bado. Nikiamua nitakwambia.
Okay.
Na nitakuja kuomba mawaidha kwako.
Lakini uko kadi.
Ah, hai mbaya, mbaya, hai mbaya, Mbaya.
Safi. Vile inafaa.
Kama uko kadi mimi siwezi ongea nawe. Si nimekwambia hivyo.
Na we youth man mwenye bado hujakuwa kadi, tafadhali.
Tuko kadi sisi wote.
Tunaomba.
Tuko nini? Ajenda ni nini? Tuko nini?
One time.
One time na tuko kadi. Tuko kadi sisi wote. Hii ni siasa tunapiga saa hii, lakini hujui siasa itakusaidia kesho na kesho kutwa.
Yeah,
Tunaipiga leo lakini ni juu ya kesho. Unasikia? Juu ya tax na hey, hata nitaanza kulia sasa. Juu ya tax, karao, like ina govern everything. Kura yako ndo ina determine venye utaishi the next 5 years. Umesikia mwenye una watch? Whether you are old, whether you are young, your vote counts. Usiogope, useme ati ule ati hata nikimvotia atatoka. Hapana. No, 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 no. Vote. We need your vote. Sawa? We need your vote. Hebu Kirio waambie.
Tunakuhitaji. 1 plus 1 is equals to 2. Ama 1 plus 1 is equals to 11. Whichever you take.
But useme 11 alafu waibe.
We don't care. But I think here 1 plus 1 11. It's better.
11 wataiba.
Oh, sure. Yeah.
Usikubali hiyo.
Wakihesabu tunahesabu.
Tunahesabu. Na wewe Gen Z uko na simu. Hebu apply, wakifungua apply ukuwe aitagwa Agent, clerk, nini nini.
Agent. Agent, Clerk, yeah.
We need your phones. We need your phones on ground. Eh? We need your phones ndo we iki happen unapiga picha unatuwekea tunaona.
Tunaona.
Wasituibie, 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 wasiibe tena bana. Tumeumia enough, tumeumia enough, tumeumia bana.
Jitokeze.
I don't know, big up to Kirio Maji.
Yeah, man. Parting shot.
Abo last words.
From the bottom of my heart, watu wa Molo, mimi boys wenu, kijana wenu, ule msee mwenye unaweza pata anytime unataka, ule msee ushinda hapa kwa ground akisikiza ground juu hata ameikaribia.
Hivi. Ah, umeona mguu wangu? Hivi.
Naomba mnivotie.
By the way, ngoja. Maji wanatoshana hivi.
We.
Oh, pole.
Kama kiatu tena. Ama mimi ndio kiatu.
Uliza kiatu. Maliza, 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 maliza.
Uza, uza. So naomba mnivotie. Kura yako haki yako. Kura yako jibu lako. Kura yako ndo maji yako. Kura yako ndo maisha yako. Kura yako future yako.
Anyway, so it's in your boy Anto.
Sana.
Na kama unajui unauza demu yako, sawa? Cheers. Bro.
Iko best.
Niko best.
Wazi. Nimetry, this is the first one, manzi. This is the first one. So next one another one,
Iko sawa, tafanya zingine.